Mimi nina masters ya engineering. Sitabidi aonyeshe kile cheti cha masters ya engineering. Wale watatoroka wenyewe. Na kama wako hapo waliodanganya wana masters, wana PhD, waanze kuondoka mapema. Kama ulifoji na fuji, salimishe kwamba mimi bana kwa kweli nilidanganya. Sina cheti chochote, nilimaliza form 4 nikapata division 0, kwa hiyo mnipeleke kwenye position ya size yangu. Hilo nalo jamani mnachukia? Hilo nalo mnachukia? Kwa nchi hii ambayo imekuwa na wafanyakazi hewa, wanafunzi hewa, watumishi hewa, mishahara hewa, tunataka tuireform nchi hii, twende kwenye direction inayotakiwa. Kama unajua kupiga kasia, utaajiriwa kwa kupiga kasia yako. Sio mtu uende hapo. Tena ngoja niwaambie, unajua ninyi makuli wala msihangaike. Tunaowatafuta ni hawa walioko huku juu. Wana mavyeti rundo mzima. Nchi ilikuwa inachezewa jamani, ndugu zangu. Mimi niko serikalini, ninayoyaona mengine ni ya ajabu, ni vigumu hata kuyasema. Ninyi hapa tu nimewaeleza meli 60 zilipotea hapa. Limeli kama hilo, iji mnaita limeli, iji meli. Ije ya kwanza, ya pili mpaka 60 zisijulikane hata kama zilitua hapa. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Na ndiyo maana wale wote waliohusika kwenye mambo ya ovyo ovyo, hasa hawa wakubwa wakubwa, kwa sababu ukishanyosha huko juu, wa chini watafata tu. Ndio maana mimi nataka niwanyoshe kabisa wa huko juu. Wa chini huwa wanaonewa tu. Saa nyingine wanaambiwa kafanye hivi kwa amri. Huku juu tutabanana kweli. Na kwa kweli tutabanana.
Mtazamaji, ninawiwa kutoa shukrani za dhati kwa uwepo wako pembeni ya luninga yako kufuatilia kipindi hiki maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara katika bandari ya Dar es Salaam Jumatatu ya Septemba 26 mwaka 2016. Hii ndo tamati ya kipindi.